Pindi unapopambazuka kwa mwanadamu, yani kunavyokucha, hata leo hii kulivyokucha, angalia kilichotokea, kinatokea kila siku hichi. Fa innal a'dha'a, hakika viungo hivi, vikucha, vidole, miguu, mabega, mwili mzima, yani viungo vyako ulivyokuwa navyo. Fa innal a'dha'a, kunapokucha hakika ya viungo, kulluha, vyote kwa ujumla wake, tudhakiru lisana, huwa vinaukalisha ulimi, vinaukumbusha. Yani hapo ulipoamka asubuhi, viungo vimeitana vikakusanyana vikatoa nasaha kwa ulimi. Kila siku inatokea siku ya Mungu. Umetoka umeenda kwenye shughuli zako mwenzetu, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha. Sasa sikia maneno hayo ambayo viungo vinakusanyika vinauambia ulimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa innal a'dha'a, hakika viungo vyote, kulluha, vyote kwa ujumla, tudhakiru lisana, huwa vinaukumbusha ulimi. Fatakulu, vinasema maneno yafuatayo: ittaqillaha fina, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, ewe ulimi, kwa ajili yetu. Fa innama nahnu bika, kwani hakika sisi viungo baki tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo tunaomba uko unakoelekea kwenye mihangaiko yako, tunaomba umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu vinatoa maelekezo, fa in istaqamta istaqamna, iwapo wewe utasimama imara na sisi tutakaa sawa. Wa in iwajajta iwajajna, na iwapo wewe utaharibikiwa uko unakokwenda, ukaharibu mazingira, ukatenganisha jamii, iwajajna, na sisi viungo vilivyobaki tutaharibikiwa. Hii ni tabia ya kila siku, viungo vinaukalisha ulimi, vinaupa nasaha kunapokucha. Lakini sisi tunakuja kwenda kinyume. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukimalizia, qala Allahu ta'ala, anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, muogopeni Allah alafu muwe mnayasema maneno yaliyo ya sawa. Basi hii ndiyo salama yenu. Mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengenezeeni mambo yenu ya kidunia na ya kesho akhera, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni dhambi zenu. Allahumma ij'alna minhum, Allah tujalieni katika hao, kwamba sisi tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala na tuseme yale yaliyokuwa ya sawa, na Allah atutengamazie mambo yetu katika dunia na akhera, kisha atusamee dhambi zetu, na hii iwe ni sababu ya kuzipata radhi za Allah tabaraka wa taala. Wa bihadha al-aqal aqulu lakunna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.